Right, pekee nyingine kupitia Clouds Digital bwana. Ni leo nimepata nafasi kubwa sana ya kukutana na moja kati ya waigizaji ambao mimi nilikuwa nikiwatazama nikiwa mdogo. Babangu, shikamoo.
Marahaba bwana, mambo fresh kabisa.
Uko poa sana. Hongera sana kwa kazi nzuri ya miaka mingi bambo.
Asante sana bwana.
Hongera sana.
Pamoja, nashukuru tuko pamoja.
Umefanikiwa kuwepo kwenye vipindi vyote. Maanake mimi tangu nakuwa na kuona wewe unajua. Niambie siri ya kufanikiwa kuendelea kuwa hapo na jina likaendelea kubaki hapo na heshima ikabaki hapo hapo.
Kujua tu kazi yako, kujua masharti ya kazi yako ifanye vipi na nini, na kujimaintain pia vile vile katika kazi yako. Basi ndio hivyo tu yani kikubwa yani.
Yeah. Nzuri sana. Kuna kipindi tulikuwa tunaona pia mnafanya kipindi cha TV. Baadaye kundi likatoka pale kidogo. Nirudishe nyuma kidogo. Kipindi kile kilikuwa kipindi cha wakati gani? Baada ya kundi kuachana na kuvunjika na nini na jinsi gani tuliendelea mbele?
Na mimi tusema kama vikundi mimi ku nani vilikuwa vingi, kwa mfano kama Kaole,
Hapa sasa hivi tunaongelea ile ya comedy.
the comedy. Mkataba uliisha. Mkataba uliisha, tukaona kila mmoja ni kwa sababu tulifanya pale kazi kwa muda miaka 10. Kwa hiyo fikia hatua tukaona mazingira ya nani, mkataba ukaisha, basi mtu ya mambo ya maisha yanaendelea pia vile vile.
Of course baada ya mkataba kuisha ukaamua kuendelea na mambo ya mitandao kidogo, kutuvutavuta kwenye mitandao, kutupa ladha na nini, si ndio? Hongera, si ndio?
Kule.
Hongera sana. Nani alikuwa anakufundisha hivi? Maana kuna wazee kidogo kuja kwenye jamii, kwenye kizazi hiki cha mitandao wamekuwa wazito kidogo. Imekuwaje rahisi wewe una cop na sisi vibaya?
Na mwanangu ambaye ndo anaendesha ile.
Yeye ndo anakupa majini.
Nipa ananiambia bwana leo tushuti leo. Leo bwana mkubwa leo tupige leo. Kwa hiyo na mimi namsupport kwa sababu unajua anapokushauri nawe mjaribu kumsikiliza, ili mfikie mwafaka katika mambo yenu wote.
Haina kazi kidogo ujana huu wa mambo ya mitandao.
Ujana upo kama kawaida, lakini unaenda nao, unakula nao sambamba hivyo hivyo. Mambo yanavyokuwa na wewe unaenda nao hivyo hivyo, mradi inatokea hivyo ili ukamilishe malengo yako. Yeah.
So far unalionaje? Inalipa kidogo mitandaoni?
Na mitandao kunalipa, ndio maana watu wengi unakuta wamewekeza mule. Unalipa, ukifanya vizuri, ukienda na content zako nzuri, unapata riziki, na imewasaidia wa vijana wengi wamepata ajira.
Nice.
Ndio.
Mimi nafurahishwa kwa sana kukaa na wewe kwa sababu kwanza kama nilivyokuambia nimekuwa nikikutazama tangu mdogo. Tasnia ilionekana kama haiko sawa sana kwenye masuala ya comedy ya uigizaji especially, yani uchekeshaji wa uigizaji. Watu wengine tangu King Majuto alivyoondoka na nini na nini. Umekuwa hapo tangu Majuto yupo, umekuwa hapo umefanya naye kazi na sasa hivi upo vijana ambao wanaendelea. Kuna utofauti ama ni sasa hivi tumekimbia sana kwenye stand up comedy?
Na stand up comedy ipo na comedy ya kawaida hii kama kawaida ipo, lakini unajua inategemea na watu wanavyoona urahisi wao. Na kama nilivyokuambia, sisi zamani hatukuangalia sana mazingira ya kuangalia kwanza hela kwanza, tulikuwa tunaipenda ile kazi, umeelewa? Kwa hiyo wanaofanya vitu inaita hivi ni vijana wanatafuta hela. Wanatafuta hela, anajua tukiweka stand up mtu anaingia getini, anaingia na hela. Umeona? Kwa hiyo huku kwingine huku unaweza ukarekodi ukaachia nani, watu wakaangalia ikapita, tukaachia watu waangalie. Lakini stand up unajiuza mwenyewe pale.
Sahihi sana. Sahihi sana. Una stand up vipi Faza? Vijana wa kuitoite hao?
Ndio hivyo, tumeshazungumza na mdogo wangu hapo, niambia kwamba tutajaribu kufanya, na mimi mwenyewe pia naandaa.
Ya kwako sasa hivi.
Nitaandaa kwangu, nitaalika watu nini, nikiwa na meneja wangu hapa.
Ndio. Basi kama ilivyo basi limeisha. Inaweza ikawa mwaka hiyo.
Hii mwaka huu.
Mwaka huu.
Yes. Miezi miwili haiishi. Tutakuwa na stand up comedy ya Wakongwe tu. Yaani wao full Wakongwe. Bambo ndani, Mtanga ndani, Kingwendu ndani, Kiwewe ndani. Yaani watu wanaojua wale Wakongwe waliotikisa kipindi kile wamerudi upya.
Na wanakuja kupiga stand up comedy, sio tena mambo maigizo.
Hatari kabisa. Hamna maigizo hapa. Vote tunafanya lakini stand up comedy Mkoa kwa mkoa. Hata jana nimepokea simu kutoka Nairobi. Wanafurahi sana, wanaona jinsi ambavyo Bambo ana trend sasa hivi pamoja na Mtanga na wenzake. Kanipigia simu kujua inakuaje. Nikamwambia hamna shida, ndani show sisi tunakuja.
Mnakuja huko. I say noma sana.
Yes. Panga sana sasa hivi. Yaani tumekuja kupindua meza kibabe.
Mmekuja mmekasirika, mmekuja kuchukua hela zenu sasa.
Yes. Tumekuja kuchukua nafasi zetu ambazo zilikuwa za kwetu lakini kidogo tumerudi.
I say noma sana.
Yes.
Na hapa amemtaja Mtanga, ametaja na wengine. Nimefurahi zaidi kwa sababu nilikuwa nikiwaona pamoja tangu nikiwa mdogo. Mmewezaje kuendelea kuwa pamoja, ku keep it professional kazi mpaka leo? Hatujawahi kusikia mmepigana, mmegombana, sijawahi kusikia. Hawa vijana wanakuja leo juzi, kesho kutwa wana ugomvi.
Yaani hiyo naweza kusema urafiki ule wa ukweli, wa mazoeana na kweli kabisa yani. Yaani kwamba toka tumetafutana miaka mingi mpaka leo tupo. Ina maana tuna maelewano ya kweli, sio maelewano yale ya wasiwasi. Tunaelewana kweli, tuna penye shida tunasaidiana. Penye siku tumekwama bwana tukatafute wapi, tunashtuana, mambo yanaendelea. Kwa hiyo urafiki kama huwezi kufa kwa sababu nimekuwa kama ndugu.
Nimekuona bwana kwenye video ya Harmonize.
Yeah.
Kijana akakuita pale.
Sana. Huenda pale tumerekodi ile video vizuri tu, na kuna mambo mengi ambayo tutayafanya ma.
Ni na Harmonize. Ni yeye mwenyewe alikupigia simu?
Nipigia mwenyewe Harmonize.
Bwana Faza, nakuhitaji.
Njoo bwana tukae tufanye kitu hapa na nini. Sawa, hamna shida. Kando kufanya kitu.
Vizuri. Ni official video au mlipiga tu kale katiza kale?
Ile ni unaweza kuona ni moja ni sehemu ya hiyo TV na hiyo pamoja hiyo ya nyimbo.
Nice. Hawa vijana wanakuja wanakuwa na mambo mengi. Ilikuwa vipi kufanya naye kazi huyu bwana?
Nani?
Harmonize.
Fresh.
Ilikuwa fresh.
Yuko mtu mzuri tu yani, hana matatizo kabisa, yuko poa kabisa.
Eti Kweli.
Yeah.
Wanasema sasa hivi anataka kupigana pigana, hajaleta mambo haya.
Ila mbavu, mbavu sio mchezo, usione kama vile ana edit. Bala, kutia roba utoki mpaka mafuta ya nazi.
Ulikuwa unahisi anajiedit
Sio mchezo, huyu hapa mfupi, mimi mwenyewe kidogo mfupi.
huyu.
Huyu mfupi huyu. Yule mrefu.
Alafu kajaa.
Haki ya Mungu sio masiara. Enda pale ukaenda ende ukaleta mambo yako ya kijinga kijinga. Sometimes unaweza ukachezea kweli.
Kumbe kule sema wewe mwenyewe siko vizuri bwana. Nacheka lakini naogopa.
Shango la Madonna.
I see, mimi nimefurahi sana bwana kupiga story na wewe. Hawa vijana wanabadai wanalalamikiwaga hawajalipa. Amekulipa?
Nani Harmonize? Mbona hana matatizo?
Sasa
Yaani kulipwa mimi nishalipwa na sio kulipwa tu. Muulize meneja.
Umekubali ulicholipa.
Yaani everything kwanza watu wamekula, watu wamekunywa. Very much.
Every match.
Mpaka wanaiona dunia tinted.
Acha bwana. Kwani mlifanya kwa muda gani pale?
Usiku tumekaa masaa mengi sana pale. Yaani pale hivi mimi nimeingia pale toka saa 6 mpaka saa 2 usiku.
Mambo vikombe vyekundu.
Kama kawaida.
Acha.
Sana tu.
Alikuwa na mke wake yule.
Halo, soma siara.
Yule mwanamke kumbe anakuwa naye muda wote bwana.
Anakuwa na muda wote yani yani safi kabisa.
Mpaka mnavyoshoot.
Umemwona mwanamke?
Noma sana. I say mimi nashukuru sana kwa muda wako, nimefurahi sana. Kwa wale ambao wanakupenda sana lakini wanapata tatizo moja ambalo mimi pia nimekutana nalo sana. Instagram pages za Bambo zimekuwa nyingi sana. Original account ni ipi?
Mimi ni Instagram yangu inaitwa Bambo Comedian.
Yo, dash dash dash.
Na ukiona vitu vya sasa vinazidi vinaruka ruka, hiyo ni ya kwangu. Hao wengine wanachanganya changanya, si watu hizi tu. Wana wanajifanya ndo mimi kumbe sie.
Okay. Nice. Mimi nashukuru sana kwa muda wako Fazangu bwana, asante sana.
Asante sana bwana, nashukuru sana.
Hii ni familia yetu tumekuja nayo.
Familia yetu.
Haya. Dada meneja, tunasubiri bwana utuletee tiketi za stand up comedy yetu.
Usijali, soon soon.
Si mwaka huu?
Mwaka huu miezi miwili mingi.
Sawa basi.
Tunarudi tuna yani kama sasa hivi tunaona Bambo ndo kakamata sasa, ameshika jiji. Sasa tunakuja kulikamata sasa kwa miezi kadhaa, ni tunaleta wenyewe wale. So can you imagine umuone Bambo, Mtanga, Kiwewe, umuone Kingwendu, unategemea nini hapo?
Hatari na robo.
Hatari na nusu.
Mpaka Masai Mtata.
Yes.
Na yeye yumo.
Masai yumo eh.
Yumo.
Alafu Masawe yupo hapo ujue.
Yupo ndio, nimesha rekodi naye tayari kipindi.
Acha bwana.
Tayari.
Ah, nacheka lakini nafanyaje?
Naogopa lakini nacheka Shanko la Madonna.
Naogopa.
Hatari.